Kauli yangu ya mwisho, waqala ba'dhu alhukama, wamesema baadhi ya watu wenye hikima na busara, la tusadiqu aqan, usimuamini mtu mwenye kugombana na wazazi wawili. Sio mimi, mimi nanukuu tu haya maneno. Mtu ambaye unajua wazi huyu haelewani na wazazi wake wawili, unaambiwa usimuamini huyo mtu kabisa. Kwa nini usimuamini? Anasema fa innahu lan yabaraka, hakika mtu huyo hana uwezo wa kukufanyia wewe wema wala mazuri. Wakad aqa man huwa aujabu haqqan minka alayhi. Kwa sababu gani? Amegombana na mtu ambaye ana haki zaidi ya kufanyiwa wema kuliko wewe. Sasa mtu anagombana na wazazi wako wawili, au mtu anagombana na wazazi wake wawili, we ndio rafiki umemweka umwachi, atakupa ushauri gani kama mtu haelewani na wazazi wake wawili? Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni Aljauzi, ukurasa wa 60 utayapata maneno haya. Wapenzi katika imani, wasia wangu ambao nautoa kwa ndugu zangu, hakuna mtoto ambaye ana uwezo wa kulipa wema aliofanyiwa na wazazi wawili. Nenda mashariki, nenda magharibi, nenda kusi, nenda kaskazi, wallahi hata siku moja mimi na wewe hatuna uwezo wa kuwalipa wazazi wawili. Usijidanganye na pesa zako, usijidanganye na mali yako uliyokuwa nayo. Wallahi huna uwezo wa kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwalipa yale yote ambayo waliokufanyia mpaka ukafikia kiwango cha kumiliki mali. Sababu ya hiyo mali wewe kuipata ni mzazi wako. Kwa hiyo hiyo mali yako pamoja na wewe vyote ni vya mzazi wako. Lakini leo ni wangapi tunawafukuza wazazi wetu maofisini? Kisa mzazi amekuja amechoka, kisa mzazi amekuja ni fukara, ni masikini. Aibu hii ni yako. Vipi mzazi anakuwa fukara, wewe uko na mali? Leo mzazi anakuja ofisini analia njaa, huoni aibu shekhe? Wallahi anafika sehemu ya mapokezi anaulizwa, wewe ni nani? Mimi ni mzazi wa bosi wako. Kisha kabla hajaingia ofisini, wallahi mzazi anaambiwa akae pale. Tayari wakati mtoto ashamuona baba yake, amemuona mama yake kwenye kamera, kwenye CCTV, anamuona baba yake amekaa. Alikuwa anatakiwa kabla hajauliza atoke, amkaribishe mzazi wake, amuweke sehemu anayokaa kwenye kiti chake. Lakini leo wallah, mzazi ananyenyekea kumuona mwanawe, kisa wewe unaitwa bosi katika hii dunia, unamuasi bosi wa mabosi ambaye ni Allah. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza. Tukiyafanyia kazi itakuwa ni msaada mkubwa katika maisha yetu, ila mkaniachia mwenyewe, basi itakuwa ni hasara kubwa katika maisha yetu.